Nation.
Na mtu afikishe huu ujumbe kwa rais.
By building a church in the State House,
Kujenga kanisa katika ikulu,
God will not come and live in the State House.
Mungu hatakuja kuishi huko.
If God cannot live in the president's heart,
Kama Mungu hawezi ishi katika roho yake.
God is not found in the stones.
Mungu hapatikani kwa mawe.
God is not found in the iron sheets.
Mungu hajapatikana kwa mabati.
God is found in the hearts of people.
Mungu anapatikana kwa huo moyo.
God is found in the hearts of the people.
Mungu hupatikana kwa mioyo ya wanadamu.
Before we build a church in the State House, let us build God in the nation of Kenya.
Kabla tujenge kanisa ikulu, wacha tujenge Mungu katika nchi ya Kenya.
Let us allow revival in the nation of Kenya.
Wacha tukubalishe uvuvio Kenya.
Let us allow God to enter in the hearts of the leaders.
Wacha tukubalishe Mungu aingie katika nyumba za viongozi.
Carry God and take him to the parliament.
Beba Mungu na upeleke parliament.
Carry God and take him to the Senate.
Beba Mungu na upeleke Senate.
Carry God and take him to judiciary.
Beba Mungu na upeleke judiciary.
Carry God and take him to police forces.
Beba Mungu na upeleke police office.
Carry God and stop the bloodshed in this nation.
Beba Mungu na ukataze umwagikaji wa damu.
God does not live in the church.
Mungu haishi kanisani.
God lives in us.
Mungu ishi ndani yetu.
If we cannot allow God in us, even
Kama hatuwezi kualika